Haya ni maisha ya kila siku ya mtoto huyu.
Kwa hiyo ndo hali yake alionayo kila siku hii.
Mbali na hali hiyo ya kutokutulia, pia hawezi kufanya chochote, yani si kukaa, kutembea, kuongea wala kutambaa.
Inafika hatua huyu mtoto anaugua. Akishaugua nimo ndani, mimi niko naye, lazima niende kutafuta kibarua. Nifanye kibarua, anaumwa, siwezi kwenda kukifanya. Saa zingine unaweza ukampa hata uji tu ukaamua kwamba leo ngoja alale njaa, ashinde njaa, maana ndani nakuwa sina kitu.
Mtoto huyu ana umri wa miaka 16. Baada ya kukimbiwa na mume na kukosa msaada wake katika malezi, Bi Dativa Pastori, mama mzazi wa mtoto huyu, anaikimbilia jamii.
Wangeliweza tu kunisaidia, maana huyu mtoto naona ameelekea kunizidi umri, nitashindwa kumbeba kwenda naye kibaruani. Angalau ningelikaa sehemu tu moja nikatulia, hata nikipata tu mtaji wakaniwezesha, nikakaa tu sehemu moja nikatulia, nikawa naangalia mtoto wangu.
Ungana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yangu na Bi Dativa Pastori ili kuyafahamu mengi kuhusu maisha ya mtoto huyo.
Huyu mtoto nilimpata mwaka 2008 katika mazingira ya government hospital.
Ndio ulipojifungua?
Ndio nilikojifungua ya. Baada ya kuwa nimejifungua huyu mtoto alikuwa alia amechoka. Baada hapo akaniambia kwamba mtoto huyu ameugua utindi wa ubongo, wakaniambia kwamba niende Bugando. Baada ya kuwa nimefika Bugando, Nikaenda Bugando ya.
Baada ya kujifungua ukaenda Bugando. Ilikuchukua muda gani baada ya kujifungua kwenda Bugando?
Bugando nilijifungua saa 2, saa 7 nikawa nimesafirishwa kwenda Bugando.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Kwa hela yangu lakini nikawa nimemsafirisha mtoto nikaenda Bugando. Nilifika anamweka kwenye hewa ya oksijeni. Amekaa mle siku 14. Anapumulia kwenye mashine. Ndio wapo wako wanaangalia kwamba ili waone angalau huo mshipa wanaosema uti wa ubongo waone kama utaenda kwenye hali yake ya usawa. Wako wamejitahidi ikashindikana. Nikaendelea kukaa pale miezi 6. Akasema kwamba utindi wa ubongo, yani huo mshipa hauna mawasiliano. Hauna mawasiliano. Hata akikua hataweza kushika kitu, hataweza kujilisha chakula, hatajiweza kwa ujumla. Wakawa wamenishauri, kulikuwa kuna mdokta alikuwa ametoka India, akaniambia hata tukikusukuma uende India, huyu mtoto matatizo anavyoonekana yamekuwa mengi, maana hata akikua, hata kaa, hataweza kujilisha chakula. Hapo baada ana miezi hapo ndo nimeshaambiwa hayo, maana wanakuwa wameshamuona. Nikawa nimetoka, ndo nikaambiwa kwamba sasa hivi nianze kwenda kwenye kitengo cha mazoezi Kagondo.
Okay, kabla hajaenda huko, ulipoenda Bugando wakakwambia hilo tatizo. Bugando ulikaa muda gani na pengine walikusaidia kwa namna gani?
Bugando nimekaa miezi 6. Nilikaa miezi 6 mtoto akiwa anaendelea na matibabu. Miezi 6 ilivyoisha nikawa nimeruhusiwa. Hapo kwa ujumla nilivyokuwa nimejipanga ila ikawa imeniishia. Ndio nikaamua nirudi.
Ulivyorudi? Kwa sababu naambia ulikuwa na kazi pia.
Baada ya kuwa nimerudi nikakaa kama mwezi mmoja, nikaenda pale kazini, ndo wakaniambia kwamba kama hautaweza kutafuta mfanyakazi ni heri uache kazi, maana leo utakuwa unakuja kesho yake hauji, unapeleka mtoto kwenye mazoezi, ni kitu ambacho hakitawezekana. Nikawa nimeacha kazi. Baada ya kuacha kazi, mwanamume ndo akawa amenikimbia hivyo.
Na kipindi hicho chote unahangaika kwenda Bugando ulikuwa bado na mume wako, sio?
Nilikuwa naye lakini nilikuwa sina msaada wowote ule. Maana alikuwa anajua kwamba mimi nafanya kazi.
Okay, kazini ukatoka?
Nikatoka ndio.
Maisha yakawaje?
Maisha yaliendelea kuwa kawaida. Chukua hela yangu yani CCF, hiyo hela nilikuwa nimechukua. Nikaibalance hiyo hela ilikuwa ni milioni 1 karibia na laki kama 3. Maana nilikuwa nimeshafanya pale miaka 6. Nikatoa laki 7 nikanunua kiwanja. Iliyobaki nikawa nimenunua mkaa na kuni, nikawa nina kibanda pale Kasheni. Maana mimi niliona maisha ya kukaa Sitaweza na changamoto niliyokumbana nayo, siwezi kurudi nyumbani. Nikawa nimeendelea hivyo hivyo nafanya pale, nauza kweli. Baada ya miezi miwili nimefungua kibanda. Mtoto akashikwa ugonjwa mmoja, akapata ugonjwa, yani tuseme kwenye kifua alikuwa anapumua vibaya. Maana mapigo yalivyokuwa yanaenda ya moyo, mapigo yalikuwa yanaenda vibaya. Nikaandikiwa niende Bugando. Nikaambiwa nitafute milioni 1 niende Bugando. Yaani ndani ya siku hizo wakaniambia ukichelewa utakuwa hauna mtoto. Nikauza kiwanja changu, nikawa nimeenda kumsafirisha nikampeleka Bugando.
Kwa hiyo hela uliipata hiyo milioni 1?
Nilipata milioni 1.
Ndio. Bugando akakuta shida nini nyingine hiyo?
Bugando waliniambia kwenye kifua inabidi tumsafishe. Wamsafishe alafu sasa wampe dawa. Walikuwa wamemsafisha wakampa na dawa akaendelea vizuri. Shida sikuiona tena.
Okay. Umetoka Bugando, umerejea hapa, umeshauza kiwanja, una tena biashara unaoifanya, hela yako ya kazi uliyokuwa unatunziwa tayari umeimaliza. Maisha uliporejea hapo ulirejea katika namna gani? Kwa maana kwamba maisha
Baada ya kuwa nimerudi hospitali, nimerudi hapa nyumbani, niliendelea tu kutafuta wale watu ambao naona wako karibu na mimi, wakawa wananitafutia vibarua, wanaonipigia simu, njoo ufagie sehemu fulani, njoo ufyeke mazingira sehemu fulani, njoo ufue nguo. Hivyo hivyo tu naenda mdogo mdogo mpaka nikafika hatua nikawa nimezoea kuishi na huyu mtoto.
Unafanyaje hizo shughuli ukiwa na mtoto wa hivi ambaye anatakiwa kubeba muda wote?
Nabeba kagodoro, nabeba chupa ya uji na chakula, ninaenda navyo.
Ukiulizwa mtoto wako ni nini, yani ana shida gani, unaweza ukasema nini?
Mtoto wangu ni kwamba changamoto alionayo mimi naita changamoto, hawezi kujilisha chakula, hawezi kuongea kitu, hawezi kusema labda anataka kwenda haja ndogo au haja kubwa. Mikono hii haiwezi kubeba kitu, na isitoshe yani anaonekana kama watoto wengine lakini hatulii, mara apiga pige miguu chini, mara azunguka zunguka hapa alipolala, na wakati hawezi kujiamsha mwenyewe. Hizo ndizo changamoto alizonazo. Na akitaka kwenda haja ndogo au haja kubwa, mimi huwa najaribisha kuseti simu. Nikisikia simu imepiga alamu, hapo najua kwamba anataka kujisaidia.
Unamaanisha nini unasema hivi?
Ni kwamba yani kuna yani ninavyoifanya simu mimi inaniletea ujumbe kwamba hapa yani atakuwa naisa ana mkojo.
Hiyo teknolojia iko uliunganishwa wewe mwenyewe ndio
mimi mwenyewe ndio niliamua nifanye.
Kwamba simu yako inakuwa na ujumbe.
Inakuwa na ujumbe.
Inakupa alarm au kuna muda unaujua kwamba baada ya masaa kadhaa lazima
Kuna jinsi inavyopiga alamu kwamba hapa anataka kujisaidia, anataka kukojoa. Maana niliona nifanye hivyo, huyu mtoto ni mkubwa sana. Uwezi yani kukaa unambadilisha kila wakati anakojoa. Sasa hapo kama ndio hivyo umebeba nguo umeenda nayo kazini. Zimeisha hizo nguo labda ulizoenda nazo, utafanyaje? Ukimwacha ajisaidie kwenye nguo, yani kitu ambacho kinakuwa akiko vizuri. Maana kusikia anasikia lakini hawezi kutamka. Lakini kusikia anasikia vizuri, hawezi kutamka.
Ni mahitaji gani anahitaji huyu mtoto kwa sasa?
Mahitaji anayohitaji, chakula kisikose, sukari isikose, sabuni isikose. Hayo ndio mahitaji anayohitaji.
Lakini kuna madawa naona unampatia kila anapokuja.
Kuna dawa anapewa na dawa ndogo. Huyu anatumia kubwa maana sasa hivi ana miaka imeshasogea. Yaani mambo mengi anajitahidi kwa kweli kumlea mtoto wangu.
Wewe unataka jamii au watu wanaokutizama wakusaidie nini?
Mimi ni kwamba watu ambao wananitazama yani wangeliweza tu kunisaidia, maana huyu mtoto naona ameendelea kunizidi umri, nitashindwa kumbeba kwenda naye kibaruani. Angalau ningelikaa sehemu tu moja nikatulia, hata nikipata tu mtaji wakaniwezesha, nikakaa tu sehemu moja nikatulia, nikawa naangalia mtoto wangu. Nafika hatua huyu mtoto anaugua, akishaugua nimo ndani mimi niko naye, lazima niende kutafuta kibarua. Nifanye kibarua, anaumwa siwezi kwenda kukifanya. Saa zingine unaweza ukampa hata uji tu ukaamua kwamba leo ngoja alale njaa, ashinde njaa, maana ndani nakuwa sina kitu. Ni kwamba kuhusu nauli kila Jumamosi kutoka hapa kwenda Kemondo nalipa nauli shilingi 4,000 kila Jumamosi. Shilingi 4,000. Na kuna wakati mwingine anaweza akabadilika, labda akashikwa degedege, mpaka nipande gari nimpeleke pale pale ninakompeleka kwenye mazoezi.
Dokta aniandikie dawa. Huyu mtoto bila kuandikiwa na dokta dawa huwezi kununua dawa sehemu yoyote ile. Mpaka uandikie dawa Mpaka uende dokta ampime aandike dawa.
Uende kununua.
Sasa leo amemwangalia akaniambia kwenye hii miguu anasikia yani imekuwa migumu. Hilo daftari hilo akawa ameniandikia kuna dawa fulani, ameniandikia hiyo dawa niende.
Sasa hela unaitoa wapi ya kununua dawa?
Nikiwa nayo lazima ninunue. Hivyo hivyo natafuta. Maana huwezi kumwacha mtoto afe. Hapo ishi nahitaji kulipa kodi, kodi yenyewe nalipa 50,000. Saa zingine naweza ikanikosa hiyo hela. Ninaomba msaada wa kodi kama itawezekana.
Mwanaume wako tangu ameondoka aliwahi kutafuta kuulizia hali ya mtoto?
Tokea aondoka hajawahi kunitafuta na mimi sijawahi kumtafuta.
Uliwahi kukutana naye labda?
Sijawahi kukutana naye.
Unasikia labda yuko kokote?
Yuko kwao.
Sababu iliyomuondoa kwako ni kwa sababu ya hii ya mtoto?
Sababu ya mtoto mlemavu.
Ndivyo alivyokuambia.
Ndivyo alivyoniambia.
Okay. Na tangu ameanza kufanya mazoezi mwanao, unaiona mabadiliko?
Kweli tokea aanze kufanya mazoezi mabadiliko naona, maana alikuwa ajitambui, anajitambua angalau anasikia kwamba kujitambua kwamba huyu ni mama. Anaelewa kwamba huyu ni mama yangu.
Okay. Vipi ndugu wa karibu na jamaa, kuna namna ambavyo pengine wanafahamu tatizo hili na wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Ni kwamba ndugu ninaozaliwa nao wako mbali sana, kila mtu ana maisha yake. Walianza mwanzoni wananisaidia, lakini kadiri yani muda unavyosogea wao wakawa wanaangalia labda hili tatizo litaisha, wakaona tatizo haliishi, mtoto asimami, mtoto aongei. Amefika hatua mtu anamaliza hata miaka 3 hajawahi kupiga simu, labda mimi mpaka niwapigie niseme niko naendelea vizuri.
Okay. Zungumza na wanaokutizama kwa sasa, unawaambia nini?
Ndugu wanaonitazama hapa ni kwamba mimi nilikuwa yani maombi yangu nilionayo nilikuwa ninaomba msaada. Nilikuwa naomba msaada ili angalau nione kama nitaweza kumlea mtoto wangu huyu, maana ananiumiza sana nikimwangalia huyu mtoto. Angalau wakiniwezesha tu nikapata kipato, nikawa nimeenda hata nikae tu niwe nauza ndizi kama ninavyoona wengine wanafanya. Niache haya mambo ya kufanya vibarua. Maana saa zingine unakuta ninakoenda ni mbali sana. Mara niende Kitendaguro, mara niende mpaka mtu mwingine atakupigia simu kwamba nikupeleke labda Gera, Katoma, wapi.
Na huko unaenda naye?
Naenda naye. Lakini kama ni huko mtu inabidi anitafutie sehemu ya kulala.
Kwa hiyo unaenda na nini vya kusaidia? Kwa sababu huyu ni mtoto asiyekaa, asiyeweza kufanya chochote.
Ninabeba kagodoro naenda nako. Na sufuria.
Pole. Pole sana mama. Pole sana, ni imani yangu watakusaidia, wananchi watakusaidia na atakayeguswa kwa namna moja ama nyingine bila shaka ataweza kusaidia. Na pengine tuambie mawasiliano yako ni yapi ambayo pengine mtu akiguswa kwa namna moja ama nyingine anaweza kukusaidia.
Mawasiliano yangu hapo nitaje namba yangu ya simu. Mawasiliano yangu ni 075 64 71 44 2. Hapo ni kwamba jina linalokuja ni la Terezia Bombo. Terezia Bombo. Aliyenisajilia line shangazi yangu.
Ndio. Mama, nikupe pole kwanza kwa mtoto wako kuumwa, lakini pia nikupe pole wewe mwenyewe na nikupongeze pia kwa kuwa shujaa kupambana kuhakikisha kwamba mtoto wako unabaki nayo licha ya changamoto nyingi ulizopitia ikiwemo kuachwa na mume wako. Ni imani yangu kwamba utawapata wa kukusaidia na pengine afya ya mtoto wako itatengamaa na siku moja atakuwa salama.